Sawa, asante.
Nakuruhusu endelea.
Ndugu washiriki ambao mko hapa, kama ilivyokuwa itangazwa na bodi kwamba leo kuna taarifa muhimu sana kwa waandishi wa habari ambayo ilipaswa kutolewa na mwenyekiti wa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari, ndugu yetu mzee wetu Dunstan Tido Mhando, lakini kwa sababu amepata dharura inabidi nisome maelezo kwa niaba yake. Kwa hiyo maelezo haya nitakayosoma hapa nasoma kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya ithibati ya waandishi wa habari, na kwa bahati njema sana nasoma maelezo haya kama yalivyoandikwa mbele ya mjumbe mwingine wa bodi ya ithibati ambaye tuko naye hapa, ndugu yangu Mgaya Kingoba. Kwa hiyo sitaongeza neno hata moja kwenye maelezo haya ya mwenyekiti ambayo napaswa kuyasoma, na ni muhimu sana kwetu sisi waandishi wa habari. Naomba nianze kama ifuatavyo. Bi Zahra Guga, mkurugenzi msaidizi wa utawala, akimwakilisha katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ndugu Wakili Patrick Pangula, kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Wakuu wa taasisi mbalimbali mliopo hapa, ndugu Deodatus Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania, ndugu Bakari Kimwanga, mwenyekiti wa Dar es Salaam Press Club, wajumbe wa jopo la mdahalo mlioko hapa, wawakilishi wa vyombo vya habari, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana katika maonyesho haya ya 50 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Leo ni siku maalum iliyopangwa mahususi kwa ajili ya Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari maarufu kama JAB Day, ambayo kwa namna ya kipekee itaiwezesha bodi kuendelea kujitangaza, lakini pia kusogeza huduma karibu zaidi na wananchi, hususan waandishi wa habari pamoja na wadau wa sekta hii ya habari. Kwa namna ya kipekee napenda kuishukuru Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuendelea kuzipa taasisi zake fursa ya kujitambulisha kupitia maonesho haya, utaratibu ambao umeendelea kuongeza uelewa wa wananchi kuhusu majukumu ya taasisi za wizara sambamba na kuimarisha ushirikiano miongoni mwa taasisi husika, wadau pamoja na serikali kwa ujumla. Ndugu washiriki, leo ni siku ya kipekee kwa Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari, kwani mbali na kushiriki JAB Day, tunapata fursa ya kutafakari mwaka mmoja wa utekelezaji wa majukumu ya bodi tangu ilipoanza kufanya kazi rasmi, huku tukiendelea kujenga mfumo madhubuti wa kusimamia taaluma ya uandishi wa habari kwa kuzingatia Sheria ya Huduma za Habari sura ya 229 marejeo ya mwaka 2023. Ndugu washiriki, katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, bodi imeendelea kutekeleza majukumu yake ya msingi kwa mafanikio yanayoonekana. Bodi imepokea zaidi ya maombi 4521 ya ithibati, ambapo maombi 3658 yameidhinishwa. Maombi 301 yanaendelea kufanyiwa kazi. Maombi 140 yamekataliwa kutokana na kutokidhi vigezo vilivyowekwa, huku maombi mengine 422 yakiwa bado hayajakamilishwa kutokana na waombaji kukosa nyaraka na taarifa zinazohitajika. Aidha, bodi imeendelea kutoa elimu kwa wadau na kuimarisha ushirikiano baina yake na taasisi mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu, vyuo vya kati, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania yani TCRA, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote yani UCSAF, Idara ya Habari Maelezo, Jeshi la Polisi Tanzania pamoja na vyombo mbalimbali na wadau wa sekta ya habari. Ushirikiano huo umeiwezesha bodi kuendelea kuhamasisha Uzingatiaji wa maadili, weledi na utekelezaji wa sheria ya huduma za habari katika sekta ya habari hapa nchini kwetu Tanzania. Ndugu washiriki, pamoja na mafanikio haya, bodi imeendelea kupokea maoni na ushauri kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusu utekelezaji wa majukumu yake. Mojawapo ya maeneo yaliyoibua mjadala mkali kutoka kwa wadau ni namna ya kutambua mchango wa waandishi wa habari wakongwe waliotumikia sekta hii kwa miaka mingi kabla ya kuwepo kwa mfumo wa sasa wa ithibati na masharti ya kitaaluma yaliyowekwa na sheria ya huduma za habari. Na haya yamejitokeza pia kwenye mdahalo wetu ambao tumekuwa tukiufuatilia hapa mbele. Ndugu washiriki, katika miaka hivi karibuni sekta ya habari imeendelea kukua kwa kasi kutokana na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kumekuwa na ongezeko la vyombo vya habari, matumizi ya majukwaa ya kidijitali pamoja na njia mpya za ukusanyaji na usambazaji wa habari. Mabadiliko haya yameongeza fursa za wananchi kupata taarifa kwa haraka, lakini pia yameongeza wajibu wa kuhakikisha kwamba taaluma ya habari inaendelea kusimamiwa kwa kuzingatia weledi, maadili na sheria pia. Ndiyo maana serikali ilianzisha Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari ikiwa na jukumu la kusimamia taaluma, kutoa ithibati kwa waandishi wa habari, kusimamia maadili ya kitaaluma, kuandaa na kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari na kuhakikisha kwamba sekta ya habari inaendelea kujengwa kwa misingi ya weledi na uwajibikaji. Ndugu washiriki, wengi wao walifanya kazi kwa kujituma, vipaji na uzoefu walioupata kazini, wakitoa mchango mkubwa katika kuhabarisha umma na maendeleo ya taifa. Hata hivyo, baadhi yao hawakupata fursa ya kujiendeleza kielimu na kufikia sifa rasmi zinazotakiwa na sheria za sasa ili kupata ithibati ya kawaida. Kwa kulitambua kundi hilo na kuthamini mchango wake, sheria na kanuni zimetoa nafasi kwa bodi katika kuzingatia mazingira maalum kwa hiari yake kutoa ithibati ya maisha, yani life membership accreditation, kwa watu wenye utumishi uliotukuka na waliotoa mchango wa kipekee katika sekta ya habari. Kutokana na mamlaka hayo, bodi imeandaa mwongozo wa kisheria kuhusu utoaji wa ithibati ya maisha kwa waandishi wa habari wakongwe. Ndugu washiriki, napenda kusisitiza kwamba mwongozo huu hauondoi wala haupunguzi masharti ya msingi yaliyowekwa na sheria ya huduma za habari kuhusu sifa za kupata ithibati kwa waandishi wa habari. Badala yake, unaweka utaratibu wa namna bodi itakavyotekeleza mamlaka iliyopewa chini ya kanuni ya 19 ya kanuni za sheria ya huduma za habari kuhusu utoaji wa ithibati ya maisha kwa watu wenye utumishi uliotukuka na waliotoa mchango wa kipekee katika maendeleo ya sekta ya habari na taaluma ya uandishi wa habari hapa nchini Tanzania. Mwongozo huu umefafanua msingi wa kisheria wa utoaji wa ithibati hiyo, sababu za kuandaliwa kwake na mazingira yaliyosababisha uwepo wake, pamoja na masharti yanayopaswa kuzingatiwa katika kushughulikia maombi ya kundi hilo maalum. Aidha, mwongozo huo pia umeweka utaratibu unaolenga kuhakikisha kuwa mamlaka ya bodi yanatekelezwa kwa uwazi, usawa na kwa kuzingatia misingi ya sheria pamoja na maslahi ya taaluma ya uandishi wa habari. Ndugu washiriki, mwongozo huu umeweka masharti ya wazi yatakayotumika katika kupokea na kuchambua maombi, ikiwemo uraia wa Tanzania, Wasifu unaoonyesha historia ya kazi za kihabari, ushahidi wa uzoefu na mchango katika taaluma, elimu ya angalau stashahada katika taaluma yoyote inayotambulika, pamoja na kutokuwa na rekodi ya ukiukwaji wa maadili ya taaluma ya uandishi wa habari. Aidha, kuhusu kigezo cha umri, bodi ilizingatia masharti ya kipindi cha mpito kilichowekwa na Sheria ya Huduma za Habari sura ya 229 iliyotungwa mwaka 2016. Sasa katika kufanya tathmini hiyo, bodi iliona kuwa muombaji anayestahili kunufaika na utaratibu huo ni yule ambaye alikuwa na umri wa angalau miaka 50 mwaka 2016. Naomba nirudie hili. Katika kufanya tathmini hiyo, bodi iliona kuwa muombaji anayestahili kunufaika na utaratibu huo ni yule ambaye alikuwa na umri wa angalau miaka 50 mwaka 2016 wakati sheria hii inaanza kazi. Ndugu washiriki, bodi ilifikia uamuzi huu kwa kuzingatia kuwa watu waliokuwa katika kundi hilo la umri walikuwa tayari wamejijengea uzoefu wa muda mrefu sana katika taaluma ya habari, na kutokana na mazingira na majukumu ya kifamilia, kiuchumi au kijamii, huenda hawakupata fursa ya kujiendeleza kielimu kwa wakati huo au kwa wakati unaofaa. Ukizingatia wakati huo alikuwa na miaka 50, alikuwa amebakiza miaka 10 peke yake ili astaafu. Akaona hakuna sababu ya kujiendeleza kielimu kutokana na umri ambao alikuwa nao wakati huo. Kwa msingi huo, kigezo hicho cha umri kimetumika kama hatua ya kutekeleza kwa haki madhumuni ya kipindi cha mpito kilichowekwa na sheria bila kuathiri viwango vya kitaaluma. Ndugu washiriki, masharti haya ya ujumla yanalenga pia kuhakikisha kwamba mchakato unabakia kuwa wa haki, wenye uwazi, unaozingatia matakwa ya kisheria na unaolinda hadhi na weledi wa kitaaluma au wa taaluma yetu ya habari hapa nchini. Lengo kuu la mwongozo huu ni kuunganisha uzoefu wa vitendo na utambuzi wa kisheria ili wale waliojenga historia ya kitaaluma au kwenye taaluma hii wapate heshima inayostahili, huku viwango vya kitaaluma vilivyoidhinishwa na sheria vikiendelea kulindwa. Bodi itaendelea kutekeleza jukumu hili kwa umakini mkubwa kwa kufanya tathmini ya kila ombi kwa ushahidi na kwa kuzingatia matakwa ya sheria ya huduma za habari na kanuni zake. Hakutakuwa na utoaji wa ithibati kwa misingi ya upendeleo, bali kwa kuzingatia vigezo ambavyo vimewekwa. Kwa kumalizia, napenda kuwapongeza waandishi wa habari wote kwa mchango wao katika maendeleo ya taifa letu. Serikali na wananchi wanaendelea kutegemea taaluma hii katika kutoa taarifa sahihi kwa wakati na kwa kuzingatia maadili ya kazi. Bodi itaendelea kushirikiana na wadau wote katika kuimarisha taaluma ya uandishi wa habari, kukuza weledi, kulinda maadili ya taaluma na kuhakikisha kwamba sheria ya huduma za habari inaendelea kutekelezwa kwa haki na kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Kwa mara nyingine tena nawashukuru wote walioitikia wito wa kushiriki JAB Day siku hii ya leo, wote ambao mmeshiriki kwenye mdahalo huu, na pia hii inaongeza mimi ni washiriki pia wenzetu wa TSN pamoja na bodi ya filamu kwa kuwahosti baadhi ya washiriki kutokana na kijua ambacho kimekuwa kiko hapa. Majirani zetu, asanteni sana. Ushiriki wenu pia ni ishara ya dhamira ya pamoja ya kuendelea kujenga sekta ya habari yenye weledi, uwajibikaji na inayolinda maslahi ya taifa. Ndugu washiriki, sasa kwa niaba ya mwenyekiti naomba nitangaze rasmi kuanza kutumika kwa mwongozo wa sheria ya utoaji wa ithibati ya maisha kwa waandishi wa habari wakongwe hapa nchini Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Hayo yalikuwa ni maelezo ya mwenyekiti, ambapo kama tulivyoyasikia Yamejibu baadhi ya hoja za Deodatus Balile pamoja na kaka Jesse Kwayu kuhusiana na waandishi wa habari wakongwe ambao wametoa mchango mkubwa katika sekta ya uandishi wa habari, na huu ndio mwongozo ambao mwenyekiti anaotangaza rasmi kwamba unaanza kutumika kuanzia leo hii.